Shalom, na kusalimu kwa jina la Yesu. Leo nataka nikuletee ndoto hii tena, ndoto ambayo inayoonyesha kwamba Mungu anavyokuzuia kuingia kwenye mahusiano. Inawezekana unataka kuoa ama unataka kuolewa, lakini nataka nikwambie taarifa hii ambayo Mungu atakayokupa, ukipuuzia mambo yatakayokupata hutakuwa na msaada. Sasa nisikilize mpendwa, ndoto hii ambayo nazungumzia siku ya leo huenda itamboa kidogo mtu ambaye ameingia kwenye ndoa, lakini naomba ujipe moyo kwa sababu kuna mambo ya kujifunza hapa na kuna ujumbe mzuri ambao unakuhusu wewe. Kama kawaida, naomba usiache kunisupport kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Ndoto hii, wewe ambaye hujaingia kwenye ndoa, naomba unisikilize sana tafadhali, ili kuyaepuka mateso katika siku za usoni. Haya siyo maneno yangu, bali ninakuonya kwa neno la Bwana, kwa sababu Mungu atatuma taarifa ndani yako, na hapa mimi sizungumzii taarifa zangu, isipokuwa mimi nazungumzia taarifa ambayo wewe unayo baada ya kumpata mwenza ama baada ya kutaka kuolewa. Nini Mungu amekuwa akizungumza na wewe, au baada ya wewe kupata mke Mungu amekuwa akikuonyesha nini? Nataka niwaambieni watumishi wa Mungu, kuna ndoto mbaya huwa zinakuja baada tu ya akili yako kufikiria kufanya kitu fulani, na kuna watu huwa hawajui kwa nini baadhi ya ndoto zinawatokea baada tu ya kufikiria kufanya kitu fulani. Wakati mwingine unaweza ukafikiria kufanya biashara, unaweza ukafikiria kusafiri kwenda nchi zingine, na pale pale unaanza kuota ndoto mbaya. Sasa ndoto unazoziota zina mchanganyiko. Namba moja, inawezekana ya kwamba Mungu anakuonyesha katika safari yako kuna maadui wameinuka ambao unapaswa kuwashinda. Lakini namba mbili, Mungu anakuonyesha kwamba katika safari hii kuna vita ambayo hutaweza kuishinda, lakini mtazamo wa ndoto yako ndio unatupatia tafsiri ya kwamba nini kinachoendelea au nini kitakachofanyika. Sasa nataka nikuambie kuna ndoto ambazo hazitatuliki, na ukijiingiza katika jambo hilo hakuna maombi yatakayokusaidia. Nataka nikwambie usidanganyike na mahubiri. Kuna baadhi ya ndoto ukiota, sijui unaambiwa uvunje tu. Kuna vitu havivunjiki na kuna vitu haviharibikagi na kuna vitu huwezi kuviondoa kwa maombi. Nitakueleza hapa kitu uweze kunielewa vizuri sana. Hebu nikupeleke katika andiko moja katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Yesu alipokuwa katika kufunga na kuomba, Biblia inasema ya kwamba kisha mjaribu akaja, akamjaribu, akamwambia, geuza jiwe hili liwe mkate. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa, Yesu akajibu akasema, imeandikwa mtu ataishi kwa neno wala si kwa mkate. Kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa ni cha ajabu sana, ni kwamba Yesu anaepuka kugeuza jiwe kuwa mkate. Maanake nini? Maanake ni kwamba kuna vitu hutaki kuhangaika navyo, na kama utahangaika navyo vitakuchelewesha, na kama utahangaika navyo vitakuchukulia nafasi ya kumtumikia Mungu. Na kuna vitu unaweza kujikuta unahangaika navyo mpaka kifo chako. Tafakari kitu kimoja, jiwe lililetwa na shetani, na shetani alimsubiri Yesu akiwa alimvizia Yesu anamalizia mfungo wake, akamvizia alipoona njaa, anasema akamletea jiwe aligeuze kuwa mkate. Sasa wewe kama ni mwanazuoni, hebu piga hesabu vizuri na mimi. Gharama ya kugeuza jiwe kuwa mkate huenda lilitakiwa lichukue wiki moja, alafu Yesu Kristo mwana wa Mungu ana njaa ambayo anatakiwa kula chakula wakati ule. Je, hatatumia nafasi ile kumlaumu Mungu ya kwamba Mungu, huoni mimi kuwa nina njaa, alafu unashindwa kugeuza jiwe kuwa mkate kwa wakati? Kwa nini? Unaona shetani alichokifanya. Yesu alipofunga siku 40 akataka zile nguvu zake alizozikusanya kwa siku 40 azitumie kupambana na jiwe kuligeuza kuwa mkate. Yesu alipoliona lile jiwe, kitu ambacho alimjibu shetani, alimwambia mimi siwezi kushughulika na hilo jiwe, imeandikwa nitaishi kwa neno. Sikiliza, kuna vitu katika maisha Sio lazima uishi katika hivyo. Ni lazima ukubali kutoka katika hivyo vitu, kwa sababu mtoaji wa hivyo vitu ni shetani. Nimesema kuna vitu havibadiliki. Yesu alikataa kubadilisha kwa sababu alijua kitu cha kishetani huwa hakibadilikagi na kinaweza kubadilika kwa muda na mwisho wa siku kikageuka tena kikawa nyoka. Hivyo hivyo nataka nikuambie kwamba si kila kitu unapaswa kupambana nacho. Kuna vitu unatakiwa tu kuvitafakari, chanzo chake ni nani? Hivi vitu chanzo chake ni shetani. Kama chanzo chake ni shetani, je, inawezekana hiki kitu kweli kikabadilika? Walokole wengi, watu wengi waliookoka wanahangaika na mawe kila kukicha, hawamwabudu Mungu, hawamtumikii Mungu, wanahangaika na mawe. Hayo mawe nitakueleza ni nini. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mtumie mtu mwingine yoyote akaunti hii ili ipate kukua. Mtumishi wa Mungu, ni support kwa njia hiyo. Ubarikiwe na neno hili ambalo ninakuletea siku ya leo. Kugeuza jiwe kuwa mkate. Shetani anapogundua una spidi ya kumtumikia Mungu, una spidi kubwa, una maono makubwa, una hisia kali, una hasira ya roho, unaomba, anachokifanya akigundua una njaa. Njaa maana yake ni kwamba ni wazo ambalo ndani yako linalohitaji kitu cha kidunia. Atakuletea kitu chake uhangaike nacho miaka yote. Nisikize vizuri hapa. Ndio maana mtu ambaye ni mwombaji anapotaka kuingia kwenye ndoa, Mungu anamwambia atakachokutana nacho. Sasa mimi nataka nikwambie, ukiota ndoto hizi ni ishara unakwenda kwenye ndoa ambayo utateseka mpaka unakufa. Unaingia kwenye ndoa ambayo utateseka mpaka unakufa, na mbingu haitakusaidia kwa sababu hukumsikiliza Mungu alipokuambia ndoa hiyo sio nzuri. Inawezekana Mungu atakupa neema, lakini utapata neema kwa mateso makali kwa sababu ulikaidi sauti ya Mungu. Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ndipo Mungu wako atakapokubariki. Shida ni kwamba lazima usikilize Mungu unapotaka kuingia kwenye ndoa ama unapotaka kuingia kwenye kitu chochote. Kama Mungu alikuonya ukaingia, waliopo kwenye ndoa ndio sasa watatuambia hapa mambo ambayo wanayopitia. Mungu si kwamba kuwaonya, aliwaambia usiende. Wengi wao nitakapoanza kuzihadisia, ninavyozihadisia ndoto hizi, watacomment, watasema mimi niliota, mimi niliota, mimi niliota, mimi niliota, na majibu ninayo. Watakwambia majibu ninayo kabisa, niliota na hiyo shida ninayo, napitia. Sasa nikutie moyo wewe ulioko kwenye ndoa, sio kwamba ndoto hii ninataka uachane na mume wako, ninataka uvumilie, kwa sababu pia unapomkosea Mungu kwa kutokumsikiliza ni lazima ulipe gharama, kwa sababu jambo lolote ambalo umejiamini kwenda kwa akili yako, gharama yake unalipa gharama sio ya damu ya Yesu, bali gharama ya mwili wako. Yaani unalipa gharama ya kuteseka wewe mwenyewe, sio Yesu tena, kwa sababu hukusikia sauti yake. Kwa hiyo sawa, si kwamba una wokovu, wokovu nao, lakini unatakiwa kuishi kwa kulipa gharama wewe mwenyewe. Lakini omba Mungu akusaidie. Lakini hili nitakalokuambia siku ya leo litakusaidia hapa na utaweza kuelewa vizuri sana. Sikiliza nikwambie, huyo mwanaume au huyo mwanamke ambaye Mungu amekukataza kupitia ndoto, andiko, ndoto hizi ambazo utakazoziota, huyo ndiye atakuwa jiwe. Leo wanawake wengi wanahangaika na jiwe, wanaume wengi wanahangaika na jiwe. Kila siku nakwenda kanisani, naomba mume wangu abadilike, naombea mke wangu abadilike. Hivi siku ya kwanza unaingia kwenye hiyo ndoa, Mungu akukujulisha, na kama kukujulisha, kila mwaka unahangaika kwenye maombi, mume wako abadilike. Swali kidogo nikuulize, ni kwamba unadhani Mungu anaweza kabadilisha mtu ambaye hataki? Yaani akimbadilisha na kuambia ukweli, nambadilisha tu kwa ajili yako. Biblia iko wazi, mtu anayetaka kumfuata Kristo ajikane, aache dhambi. Mwenzako anazitafuta dhambi kwa kasi, wewe unamtaka abadilike. Anaweza akabadilika kama kuna neema, lakini sijui kama wewe ulibadilika, kuna mtu alikukeshea kwenye maombi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili uweze kumwona Mungu lazima utubu dhambi, lakini si lazima uombewe. Usiamini sana kwenye kuombewa. Tunaombea sana watu, lakini katika kuombea watu ili waokolewe ni neema pia. Na kuna wanaume wanatulia tu kwa sababu, au wanawake wanatulia tu kwa sababu Mungu anaona unateseka sana, anaona unateseka sana, lakini hana haki ya kusaidiwa kwa sababu hajamkiri Kristo, hajamtaka Mungu. Huyo mtu mwenzako anataka mizimu, huyo mtu mwenzako anataka mashetani, wewe unamwombea. Ndio maana kuna vitu vingi sana unaweza ukaombea Mungu afanye. Hilo ni jiwe ambalo haliwezi kugeuka kuwa mkate hata siku moja. Ndio maana unaweza kuwa unamwombea mume wako habadiliki. Sio kwamba wote, wengine ukiwaombea wanabadilika na wameokoka leo wanamtumikia Mungu, watu wana hizo ushuhuda, lakini hao wamepata neema. Lakini nakwambia kuna wengine hawana neema mpaka wakati huu, wanateseka, wanakesha usiku na mchana. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie, ukiona unamwombea mwanaume mwaka wa kwanza, unamwombea mwanamke mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, huyo ndo Mungu wako. Huyo kaja kukuua neema ya wokovu iliyoko ndani yako. Hilo ndo jiwe ambalo unapambana nalo. Yesu akasema imeandikwa, hatutaishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Hilo ndio jiwe ambalo adui amekupa upambane nalo kila kukicha, na kamwe halitabadilika kuwa kitu kinachoweza kukusaidia. Cha kufanya, muombe Mungu akupe neema ya kuishi kwenye hiyo ndoa, usiteseke na hayo mambo. Muombe Mungu akutie nguvu. Kuna maandiko yanasema, Mungu nipe moyo mkuu. Sio kwamba utoke, muombe Mungu akupe moyo mkuu, akupe nguvu ya kustahimili hayo mambo, akupe misuli ya imani ya kutokuona huo ujinga unaoendelea hapo mahali, kwa sababu hutasali. Utajikuta kila ukienda ibadani unapeleka yeye, kila ukienda kuabudu unapeleka yeye. Yaani wewe adui amekuwekea mtego umtajetaje huyo mtu kila wakati, na sio kwamba umtaje Mungu. Huo ndo mtego wako adui amekuwekea, na hiyo ndo sanamu yako Mungu amekuwekea ili usimtaje Mungu. Adui alijua angekuacha wewe na huo utumishi wako ungekuwa fire. Sasa ameamua kukuletea jiwe uhangaike nalo usiku na mchana, usiku na mchana. Anajua kabisa adui anaua nini ndani yako baada ya kufanya unahangaika na huyo mtu. Sasa nikwambie kitu kimoja, jifunze kuto kumfuatilia huyo mtu, ishi naye, lakini uishi uokovu bila kumfuata yeye, bila kumwambia. Mungu atambadilisha wakati ambao yeye anataka. Sasa naomba sasa niingie taarifa ambazo Mungu anazitoa kwa mtu ambaye hataki aolewe ama hataki aoe. Ni kwamba kama utaingia huko, ni neema ya Mungu itakayokuhitaji kukutoa huko, sio kitu cha mchezo. Jambo la kwanza, baada ya kumpata huyo mwenza unahisi wasiwasi. Baada ya kumpata mume au kumpata mke unahisi wasiwasi katika moyo wako. Kama si wewe, mama yako mzazi anayekupenda atakwambia, mwanangu, nina wasiwasi sana na hii ndoa, naomba ukae chini usikilize hayo maneno. Ngoja nikwambie, mama ni miongoni mwa watu ambao wana utulivu sana. Baba ni miongoni mwa watu ambao wana mambo mengi sana kazi kazi. Kwa hiyo mama akikwambia kitu msikilize. Mama akikwambia nina wasiwasi na hiyo ndoa yako. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wasiwasi ni taarifa ya kiroho ambayo inaona kitu lakini macho ya nyama hayaoni. Wasiwasi ni jicho linaloona kesho kwa siri, kwa njia ya rohoni. Wasiwasi ni taarifa unayoipokea ukiwa macho. Pale unaposikia jina la yule mtu linatajwa, pale unaposikia jina la yule mtu linatajwa ama familia yake inatajwa, unahisi wasiwasi moyoni. Moja ya kitu ambacho nataka nikwambie, kama wewe ni mwombaji unaombea watu, ukiwa unamwombea mtu yoyote, ukiona moyo wako una wasiwasi, unakosa amani, usiendelee kumwombea huyo mtu. Ukiona maombi hayaji, Mungu hamtaki huyo mtu. Ukiona unamwombea mwenza wako alafu unaona ugumu wa maombi, kuna shida hapo imejificha, ambayo anza kutafuta, Mungu kuna nini? Mbona naona wasiwasi kwa habari ya jambo hili ambalo lenye baraka? Wasiwasi ni taarifa ambayo unatakiwa kuifuatilia ili ujue kwa nini unapatwa na wasiwasi. Ndoto ya pili, utaota Baada ya kumpata huyo mtu, hujaolewa, hujaoa bado. Baada ya kumpata huyo mtu, utaanza kuota ndoto, kinakuja kipindi cha mateso. Unaota kuvuka bahari, unaota kuvuka milima, unaota matatizo mazito. Sikiliza, kama ulikuwa huoti hizo ndoto na unaanza kuziota baada ya kumwona huyu mtu, maanake Mungu anakuambia unaingia katika mahusiano na mtu ambaye mtapitia matatizo, mtapitia mateso. Sasa mambo ni mawili tu hapa. Kama Mungu amekuambia hivi, kama wewe una uwezo wa kupambana na haya mateso, nenda. Kama wewe una uwezo wa kupambana na hii changamoto, nenda. Mungu anakupa tu taarifa ya utakayopitia huku ni yepi, utakayokutana nayo huku ni yepi. Sikiliza, nimesema baada ya kumwambia huyo mtu na kupenda, hapo hamjaoana, unaanza kuota hizi ndoto. Ni wazi kabisa Mungu anakuambia unakwenda kuingia kwenye familia au kwenye maisha ya kuteseka. Kwa hiyo kama utaenda, basi kama unaweza kuvumilia mateso, bye bye, unaweza ukaenda. Sasa hizi ni ndoto ambazo nataka nikwambie, usijidanganye kuwa ukiomba zinaweza zikabadilika kiurahisi. Mungu si ndo anasema? Kwani na anayekuambia wewe ni nani? Anayekuambia unakwenda kwenye mateso ni yeye. Kwani amekuambia uombee ili nikusaidie? Anakuambia hii ndoa unaiendea, unaenda kuteseka, unaenda kulia. Sasa unaambia Mungu ibadilishe. Abadilishe. Yeye mwenyewe ndo akakwambia, kwani wewe ndo umeona? Kuna vita nyingine ni kukimbia. Ndio maana hata Yesu vita alipozaliwa, Yesu mwenyewe vita nyingine alikimbia. Yesu alipozaliwa, maadui alipokuja sio alikimbilia Misri. Kuna vita nyingine ni ya kuiepuka. Usijiingize kwenye vita. Mungu anaweza akakuepusha kuingia kwenye vita. Anaweza kuambia familia unaingia imejaa mizimu. Sasa sijui kama utaweza kupambana na kaka uokovu kako kwa kwenda kanisani siku moja moja, kukatakata tamaa, kwa kubebeba hasira, kiburi unavyo kanisani kwenyewe na kwenda siku moja moja. Sasa nako ka uokovu kako kadogo unakaenda kuingia kwenye ukoo ambao umejaa mizimu. Kwa Mungu anakuambia mapema, mwanangu, huko unaenda kupigwa kama mpira wa kona, kuna mizimu. Wewe unaambia Mungu badilisha. Una uwezo, una ubavu huo kupambana na hizo roho? Huna. Ndo Mungu kashakutahadharisha, kiroho chako ni kidogo huko unakoelekea, tafadhali hutaweza hayo mambo. Ndoto nyingine ya tatu, utaota umevishwa shela au umevaa shela, lakini unatembea juu ya mavi ama unatembea juu ya vinyesi ama unatembea juu ya mawe. Nataka nikwambie kwamba hii inamaanisha ya kwamba kwenye hiyo ndoa unayokwenda kuingia, kwenye hiyo ndoa unayokwenda kuingia, kila mtu atakayekufahamu atakubeba wewe, atakuchukulia wewe kama vile unavyotembea juu ya vinyesi. Yaani atakuchukia, watakuwa na maneno magumu katika hiyo ndoa, hawatakupenda, watakuwa na lugha chafu dhidi yako. Yaani kwenye huo ukoo unaokwenda kuingia na watu na hiyo jamii utachukiwa, watakuwa na maneno mazito magumu mabaya dhidi yako ambayo yatakukatisha tamaa, yatakuvunja moyo. Huko utaaibishwa, utatukanwa matusi mazito. Mume wako atashiriki kukudharau na kukutukana, na atashirikiana na waovu kuhakikisha kwamba unadharaulika. Marafiki zake na watu wanaomzunguka watashirikiana kukushambulia kwa maneno magumu sana. Utakuwa peke yako, ndio maana unaota unatembea peke yako. Kila atakayekujua ukiwa kwenye ndoa hiyo atakutazama kwa macho mabaya na maneno machafu. Kwa hiyo sasa jichanganye. Mungu kashakwambia kitakachokutokea. Na hivi vitu nimeshakwambia, usikubali kufunga na kuomba. Achana na hiyo njia. Kama unakubali kwenda, nenda. Haya mambo utakutana nayo. Na kuna watu waliota hizi ndoto wameingia kwenye ndoa, wamekutana na mambo kama haya, wanateseka leo, wanatamani wachomoke, haiwezekani, wanapitia aibu mpaka wanachanganyikiwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengine mkinisikiliza hapa mtasema, mtumishi, mbona haya mambo ni ya kuvunja tu? Hayo mambo ni ya kuombea, hayo mambo ni ya kuvunja. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari kuanzia mstari Mwanzo 4 kuanzia mstari wa kwanza, utaiona story ya Kaini pale. Kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8 pale, utaona Mungu kuna swali anamuuliza Kaini ambalo ninataka ulielewe sana. Watu wengi wanapoingia kwenye ndoa, unaamini kwamba kuna vitu vinaweza vikabadilika.
Sikiliza, Mungu kuna jambo anamwambia Kaini. Anamwambia Kaini, mbona una ghadhabu? Anamwambia ukitenda vyema hautapata kibali, mbona uso wako umekunjamana? Mungu anazungumza na Kaini. Kitu ambacho nataka niwaambie watumishi wa Mungu, unapoingia kwenye ndoa, jifunze kuchunguza tabia ya mtu huyo jinsi ilivyo. Ni kwamba mfano ni mtu mwenye hasira, asikudanganye kwa upole wake wa siku ya leo, na wewe usijidanganye, utamwombea atabadilika. Hiyo ngoma mpaka unaiona hapo, ameshindwa mama yake, ameshindwa baba yake, sasa umebaki wewe ambaye sasa unaenda kuishi naye. Sasa nisikilize vizuri, kitu ambacho shetani huwa anakihitaji sana ndani ya mtu sio uovu ambao adui anaweza akawa ameupandikiza. Kitu anachokitaka adui ni mlango, na mlango ni tabia fulani. Yaani mtu mwenye uwezo wa kukutukana matusi, mtu mwenye uwezo wa kukudharau. Kaini alikuwa na uwezo wa kumkasirikia ndugu yake. Mungu akamwambia hivi, Kaini, sikiliza, dhambi inakuotea mlangoni. Naomba uelewe ya kwamba kama una mtu mwenye hasira anaweza kukufanyia jambo lolote, kwa sababu si yeye atafanya, ila kwa kuwa yeye ameufungua huo mlango, siku yoyote shetani anaweza kumtumia vibaya. Ndio maana chunguza huyu mtu tabia yake ikoje. Tunachokizungumzia hapa, adui kama ana mlango wa kuingia kwenye maisha yako, anaweza akakutumia kwa matumizi mabaya kudhuru watu, kama jinsi alivyotumika Kaini. Unaona Kaini alivyotumika. Sasa hizi tabia ambazo Mungu anakueleza hapo usipuuzie. Bora hata kwa hizi tabia pengine unaziweza na utapambana nazo, lakini pia sio kitu kizuri sana. Ndio maana kuna mtu aliingia kwenye ndoa anaweza kauawa, mtu anaweza kakatwa miguu, mtu anaweza kavunjwa mikono. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume wako ana mlango au mke wako ana mlango. Kwa hiyo kwa ule mlango adui anakuja kuutumia dhidi yako vibaya na dhidi ya watoto wako. Ule mlango adui anakuja kuutumia anatelekeza watoto. Ule mlango adui anakuja kuutumia unadharaulika mbele za watu, unatukanwa, unakuwa kituko, unakuwa mtu ambaye ni aibu mbele za watu. Ndoto nyingine ambayo tutakaiota, utaliota andiko linalosema kila jambo na majira yake, linapatikana katika kitabu cha Mhubiri. Ukiota andiko hili ukae ukijua huo wakati ambao wewe unataka kuingia kwenye hayo mahusiano ni wakati ambao wewe umeutaka, sio wakati ambao Mungu ameutaka. Maanake unajaribu kuingia kwenye mahusiano, majira sio sahihi, majira sio umri, majira sio umri, ila haujui kwamba upo kwenye majira ya vita, ila haujui ya kwamba upo kwenye majira ambayo ukiingia kwenye mahusiano lazima shetani atakuingiza, sio Mungu. Upo kwenye majira ambayo adui anakuweza. Adui anaweza kutuma taarifa ndani yako na ukaisikiliza. Adui anaweza akatuma mtu wake na ukampokea na usimjue. Kwa hiyo nyakati unazopitia za mashambulizi, mfano mtu anateseka na mapepo, mtu anateseka na majini, hapo hapo anataka kuolewa, hapo hapo wala hajafunguliwa vizuri. Wakati wewe unateseka na maadui, unawezaje kumjua huyo mtu? Kwa hiyo adui anaweza kutumia nafasi hiyo kukuletea mtu wa kuzimu ili akupoteze zaidi, ili akupoteze, ajifanye kama faraja, na mwisho wa siku atakuja kuacha. Ndio maana nilikuwa nimechunguza kitu kimoja katika kuombea watu, mabinti ambao wanateseka sana na mashetani kanisani. Unapoombea mara nyingi, unapokaribia kuwafungua, I see, muda sio mrefu unashangaa amepata mume. Sasa huyo mume hata dumu naye. Ni kwamba adui akigundua unamsumbua, anakuletea mtu atakayekusumbua wewe. Anakuja kama taa, anakuja kama nuru, anakuletea mtu ambaye anakuja kama mwangaza. Huyo mtu ndo atamaliza wokovu wako, kila kitu. Atashughulika na wewe, atamaliza kila neema uliyoibeba. Ndoto nyingine ambayo utakayota baada ya kumpata huyo mwenza wako, utaanza kukuta unaota ndoto za kutisha wakati hujawahi kuota ndoto hizo. Ni ishara ya kwamba unakwenda kuingia katika familia au katika maisha ambayo yatakuwa na vita kali ambayo hutoiweza. Sasa Mungu, lengo la kukupatia hizi ndoto ni kwamba uchukue uamuzi hapo mahali uende ukapambane ama usiende. Kwa Kwa hiyo Mungu anakuonyesha kabisa hiyo vita, je, utaiweza? Kama unaiweza nenda. Wewe utaenda tu, ukifa huko utajua mwenyewe. Mungu anakuonyesha vita kali vya mashemeji upande kule, anakuonyesha utapigana vita na wake, utapigana vita na ndugu zake, utapigana nao vita. Mungu anakuambia mapema utaenda. Sasa wewe unaweza ukasema baba naenda. Unaenda unashangaa mume wako anakaa upande wao, alafu unabaki peke yako. Sijui utafanyaje. Ndoto nyingine ambayo utaota unampikia chakula mwenza mwanaume anakimwaga, hata kama umjui, lakini unapika chakula na kimwaga, maana yake hautasikilizwa katika hiyo ndoa unayekwenda. Ndoto nyingine utakayoota baada ya kumpata huyo mwenza, unaanza kuota unatembea njiani peke yako, tena njia ni ndefu, maana yake hiyo ndoa unaikwenda kuingia utaachwa. Ndoto nyingine ambayo utakayoota, unaota unalia kilio kizito peke yako, unalia sana na unalia sana, uko mahali ambapo upajui, lakini ni wazi kwamba ni kama umeolewa. Ni wazi ya kwamba Mungu anakuambia kama utakubali kwenda huko, jiandae kuwa mtu wa machozi, jiandae kuwa mtu wa kulia. Huyo mume wako hatakusikiliza, atakuwa ni mtu wa kwenda kinyume na wewe, au mke wako hatakusikiliza, atakuwa ni mtu wa kwenda kinyume na wewe kila jambo mtakalolizungumza. Ndoto nyingine, utamwota amezungukwa na wanawake au amezungukwa na wanaume. Sasa wewe mpenzi ambaye unataka uingie kwenye hayo mahusiano, unadhani kuwa Mungu amekuonyesha hii ndoto ili uanze kuingia kwenye maombi ya kuvunja. Tafadhali, hilo ni jiwe mpendwa, haliwezi kuwa mkate. Nataka nikuambie hata siku moja. Au kama ni kijana, unaona kabisa huyu mwanamke amezungukwa na wanawake na wanaume. Sasa wewe chukua tu, peleka kwenye maombi. Mbingu wala haitakwambia, kwa sababu yenyewe ina sababu zake kukuonyesha uachane na hicho kitu. Wewe unaingiza kwenye maombi. Nimesema kuna vitu havivunjikagi. Unavunja maisha ambayo mtu anayatafuta, mtu anayataka, unalazimisha kuvunja. Mtu hivyo vitu anavitafuta usiku na mchana. Unavunja kitu gani hapo? Ili kuvunja inabidi ashauriwe aache, na kama ndugu zake watu wanaomzunguka wamemshauri wameshindwa, wewe ndo unavunja. Angalia vitu vya kuombea mpendwa, ili jina la Yesu tusipende kulitumia vibaya. Unavunja vitu ambavyo mtu anavitafuta usiku na mchana. Unasema Mungu mtazame huyu kafungwa, mwenzako kajiingiza huko kwenye kufungwa, kamtafuta shetani kwa nguvu zake zote na akili zake zote, kwa unavunja. Haya, kazi unayo. Nataka niwaambieni kitu kimoja, watumishi wa Mungu. Msipende kujichosha kuwaombea watu wanaomtafuta shetani kwa akili zao. Mtaishia kumlaumu Mungu kwa sababu hawatabadilishwa kwa wakati ambao nyinyi mnataka. Watabadilishwa wakati ambao Mungu anataka. Wewe mwenyewe mpaka umekuja kumwamini Yesu, uliamua kuamini, lakini hebu angalia, uliamini kiurahisi? Hakuna mtu anaingizwa kwa Yesu kiurahisi hata dakika moja. Sehemu ile ya kwanza nilizungumzia kwa habari ya mtu unaota ndoto unatembea umevaa shela, umetembea juu ya vinyesi. Lakini hii unaweza kuota ndoto umevaa shela, lakini hilo shela limechafuka. Maana yake ni kwamba huyo mwenza wako ataruhusu ushambuliwe na ye mwenyewe atakuwa muhusika wa kukushambulia. Utashambuliwa na wanawake huko kwenye hiyo ndoa unayekwenda. Utashambuliwa na wanawake watakao kujitokeza, hutaweza kujua, ila leo hutawafahamu. Ila Mungu anakujulisha kwamba hii ndoa yako itakuwa ni aibu, haitakuwa haina heshima kabisa. Andiko linasema ndoa iheshimiwe na watu wote, ya kwako haitakuwa na heshima. Ndoto nyingine, wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, unaota ya kwamba umeachiwa watoto au unatembea na watoto, lakini hujaingia kwenye ndoa. Huna mume, huna mke, hayupo, lakini unatembea na watoto. Mungu anakuambia huyo mwanamke atazaa na wewe na atakutelekezea watoto, au huyo mwanaume atazaa na wewe atakutelekezea watoto. Mungu anakuambia, je, mwanangu, uko tayari kuingia kwenye ndoa hii? Sasa ukiwa mjinga utakubali, utaingia. Ukiingia siku ukitelekezewa watoto usiite Mungu, kwa sababu ashakwambia. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndoto nyingine, utaota umezungukwa na ndugu zake, mmekaa nao, lakini wewe umekaa kinyonge sana, lakini wao wote wanakukazia macho, wamekaa kwa ujasiri hata kama waongei, lakini wewe umekaa kinyonge. Kitendo cha kuonekana umekaa kinyonge, tafsiri yake huyo mwenza wako ni mke au mume. Baada ya kuingia kwenye ndoa, Mungu anakujulisha hatokusikiliza kamwe.
Atasikiliza ndugu zake, na jambo dogo tu likitokea atapeleka kwa ndugu zake. Sasa Mungu anakujulisha tena, mwanangu, je, uko tayari kuingia kwenye hii ndoa? Wewe unasema Mungu, niko tayari, naomba Mungu ibadilishe. Hakuna jiwe linageuka kuwa mkate, mpendwa. Hakuna jiwe linageuka kuwa mkate. Vitu vingine si vya kuombea, ni vya kuvikimbia kabla hujaingia ndani. Hao watu, kuna watu wanawafaa, sio wewe unayeomba. Katika hii ndoa utaishi kama mfanyakazi. Jambo lolote linaloendelea utashangaa linapelekwa kwenye familia. Mambo ambayo yanatakiwa kuishia ndani utashangaa yamezagaa kwa marafiki, na wakati mwingine unaweza ukamwota huyo mwenza amezungukwa na marafiki. Huyo umtoi. Yaani, na kama utamtoa aisee, utatumia nguvu kubwa sana. Kitu ambacho nataka nikwambie, yaani utatumia nguvu nyingi sana ambazo ulitakiwa uzitumie kuzijenga maisha yako ya kiroho, unatumia kumtengeneza mtu ambaye sijui kama atabadilika. Yaani shetani, kama nilivyosema kwamba anapogundua umeokoka na una nguvu za kiroho, anakutafutia jiwe uhangaike nalo, uligeuze kuwa mkate. Kila siku unahangaika mume wangu abadilike, wewe shtuka, hilo ni jiwe. Pambana na vitu vingine. Sijakwambia uache, nimekuambia achana na kumwombea huyo mtu, endelea na mambo yako ya kumtumikia Mungu. Huyu mtu asiwe mzigo moyoni mwako. Adui amekuletea sanamu uiabudu, imechukuliwa na huyo mtu ambaye unamwombea kila siku na abadiliki.
Nafasi yako ya kumtumikia Mungu kwa njia ya kumwazia kila siku.
Huyo mtu ambaye unamwombea kila siku na abadiliki, maombi yako yanaelekeza huko, anakutia uchungu kila wakati, lakini Mungu alishakuonya mara ya kwanza. Sasa we ambaye umetumbukia, umeingia kwenye kisima hiki, kwenye shimo hili, nataka tu nikwambie njia ni kwamba ni kupuuzia, ni kuendelea na kumtumikia Mungu. Anafanya umalaya, achana naye. Anafanya kitu gani, achana naye. Yasikuingie moyoni mabaya anayeyafanya. Alafu na kama unamfuatilia, maradhi atakayapata kule atakupata. Ila ukiacha kumfuatilia, hata kama na ukimwi wewe hautakupata. Yaani mateso unayopitia, maumivu unayopitia, nataka nikuambie, kuzimu inacheka, inasema tumefaulu kumkamata yule mwombaji. Alikuwa anajifanya anamtumikia Mungu sana. Tumeshampelekea kivuruge, yani mtu anayejua kuvuruga, na huyo mtu anamsifu kweli kweli, na ameshazaa naye, tumembana, tumemfunga, yani pale achomoki, na maandiko yanasema alichokiunganisha Mungu asikitenganishe. Sasa tumembana vizuri sana. Potezea, anza kusali, usianze kubebana na ubaya wa huyo mtu. Ishi maisha ya kumtumikia Mungu kwa nguvu kubwa. Tena anavyoenda kwenye hayo mambo, mbariki. Akikutukana mbariki, acha kuumia. Hiyo ndoto ya kuzungukwa na ndugu zake alafu wewe uso wako umeinama, usipokuwa makini, ndugu zake watakuinukia na kukutukana. Baadhi ya ndugu watakuwa wanafika kukusema, na mume wako atakuwa aongei chochote, au mke wako atakuwa aongei chochote. Utashambuliwa na upande wa pili, watakupanda kichwani, wanasema kukupanda kichwani, watakushika masikio, watakuendesha vile ambavyo wanataka. Baada ya kumpata huyo mwenza, ndoto nyingine utakayoota, utaota unaingia shimoni. Naomba nikwambie, shimo ni hicho kitu unachokiendea mbele. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto za kuingia shimoni, hawajui kwa nini wanaota hizi ndoto. Angalia kitu ulichopatana nacho, angalia kitu ulichokubaliana nacho. Ndoto wakati mwingine zinakuja kutokana na mambo mnayoyaendea. Kwa hiyo wewe kwa kuwa unaiendea hiyo ndoa, inaanza kuonekana ndoto ya shimo. Sasa kwa nini unaota ndoto ya shimo? Ni ishara ya kwamba unaenda kuzimu. Mungu anakuambia huko, mpendwa, unakuelekea utachomoka. Sasa ndoto hii naomba nikwambie, Mungu mwenyewe ndo anakuambia, hebu epuka kuombea tu, toka kwenye hicho kitu, kwa sababu hiyo vita unaiweza. Kama unaiweza nenda, utashangaa mbingu yenyewe imenyamaza, haitakusaidia. Kuna watu leo wameingia kwenye hiyo mashimo, wanaomba na Mungu hawasikilizi. Beba mafuta ya upako, fanya kila kitu na Mungu hawasikilizi hata siku moja, kwa sababu Mungu ukikaidi sauti yake pale mwanzo huwa kusaidii, ila atakuokoa kwa mateso, au utauishi wokovu ambayo gharama yake ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo dawa ni kuhakikisha kwamba unaacha kupambana na huyo mtu. Ndoto nyingine utaota unaingia gerezani. Gereza ni hiyo ndoa unaiendea.
Lakini moja ya ndoto ambazo ni mbaya zaidi unapaswa kuziogopa, utaota huyo mwenza wako anacheza na nyoka au amemshika nyoka au anambusu nyoka. Ni wazi kabisa unakwenda kuishi na mtu ambaye anamwabudu shetani na hana roho ya kibinadamu bali ana roho ya ng'ombe. Na ndoto nyingine utamwota anacheza na ng'ombe ama analisha ng'ombe, ng'ombe wakali, ng'ombe wabaya, lakini wale ng'ombe walivyokutazama wewe wakakuchukia, ni ishara ya kwamba yule mtu analisha mizimu. Alafu wewe unakwenda kuolewa. Utakapoingia kwenye hiyo ndoa, mizimu itafanya vita na wewe, itafanya vita na uzao wako. Leo kuna watu wamefungwa vizazi, kuna watu wamefungwa maisha kwa sababu wameingia katika hizo familia. Walipewa taarifa na Mungu wakapuuzia. Sasa vita vinaendelea. Ndoto nyingine ambayo utakayoweza kuiota, utaota unatembea porini. Ni wazi kabisa huyo mtu unayemwendea ni mtu wa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo Mungu anakuambia kama unakubali kuingia kwenye hiyo ndoa, huyo mtu atakugeuza na wewe kwa mtu wa kupenda waganga wa kienyeji. Ndoto nyingine ambayo utakayoota, unaweza kumwota huyu mwenza wako anakutemea mate. Hizi ni ndoto ambazo kabla hujaolewa, maana yake hatoyaweka moyoni mwako maneno yatokayo katika kinywa chako, hata kusikiliza. Hii ni kama nimerudia kutafsiri. Ndoto nyingine utakayoota, utaota unafanya mitihani migumu, lakini unapopeleka kwa mwalimu unaishia kupata makosa. Mitihani ni hayo maisha unayoendea, na utafeli katika kila kitu unachokiendea, na kila utakachojaribu kukifanya utaishia kufeli na kuteseka. Ndoto nyingine utakayoiota, utamuota mwenza wako ana sura mbili. Sura ya kwanza ni nzuri, sura ya pili ni mbaya. Maana yake huyo mtu atakuwa ni mbaya, atakuwa ni mzuri katika maisha yako. Mungu anakuambia, je, mwanangu uko tayari kwenda? Ndoto nyingine utakayoota, utamuota ni mkali, lakini ndoto nyingine utamuota ni mlevi, lakini ndoto nyingine utamuota ana mahusiano na wanawake wengine. Ndoto nyingine utaota na kupiga ama anapiga watoto. Sasa kwa nini Mungu anakuonyesha hizi ndoto? Swali langu, Mungu anakuonyesha hizi ndoto ili wewe uchukue maamuzi yaliyo sahihi. Kama utajitosa kwenye hiyo bahari, ufahamu vita utakayopitia. Kama utajitosa kwenye hayo matope, ufahamu vita utakayopitia. Usilalamike, usimlilie Mungu. Kuna ndoa nyingine leo hii unavyolalamika, unavyomwambia Mungu mme wangu, Mungu mke wangu, Mungu anakuambia wewe nisikilize. Kwani mimi ndo nilikuingiza huko? Mbona mimi nilikupa ndoto? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Abrahamu na Sara walijiingiza kwenye mahusiano na yule binti kwa akili zao. Siku alipomlilia Mungu, ndo Mungu utamuelewa vizuri pale. Mungu alikataa kumjibu Abrahamu. Alimuuliza swali, huyo mwanamke nani alikupa? Akasema Sara. Okay. Na Sara leo anasemaje? Anasema kufukuza mtoto. Msikilize kwa sababu si mwanzo msikiliza. Chochote ulichokuwa nacho ambacho chanzo chake hukumsikiliza Mungu. Mungu ukimwita, si kwamba unakuwa sio mtumishi wake, yani wewe unakuwa ni mtumishi wake. Na simaanisha kwamba Mungu amewaacha. Ila kwa kuwa ulijitosa kwenye hicho kitu, kwamba ulijiamini kwamba unaweza kubadilisha mambo, Mungu anakuambia mama, nenda. Utajua mwenyewe huko. Kadiri utakavyomwita Mungu atakuwa na kupunguzia tu maumivu, lakini endelea kupambana, endelea kukomaa. Atakuwa na kupunguzia maumivu kwa sababu hukunisikiliza nilipokuambia usiingie kwenye ndoa hiyo. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuombea, ukae ukijua hicho ni chombo cha shetani, yani huyo mtu ni wa adui. Huwezi kubadilisha chombo cha shetani kuwa mkate hata siku moja. Ndio maana Yesu alikataa kubadilisha jiwe kuwa mkate. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye mahusiano, kuna vitu vingine viepuke. Mungu akikuonyesha ndoto inayokuonyesha maisha yako uko mbeleni yana changamoto nyingi, yana maumivu mengi, bora uache kwenda kuliko kukubaliana na mateso kabla hata hujaingia kwenye hayo maisha. Kwa hiyo mfano, kuna vita nyingine watu mnajitaka wenyewe. Mungu anakuonyesha kabisa kule kuna mizimu mibaya mapema sana. Wewe unasema nina Yesu nitaenda kupambana nayo. Sikiliza mpendo, kuwa na Yesu sio shida.
Shida ni namna unamtumikia huyo Yesu. Shida ni namna unatembeaga na huyo Yesu. Shida pia ya pili, namna unaupeleka moyo wako kwa huyo mtu, namna ile mizimu itakavyotumika kupambana na wewe haujui. Ni kwamba itamshika huyo mwenza wako alafu na itapambana na wewe. Wewe unadhani huyo mwenza wako atakusaidia kupambana hiyo vita. Utajikuta umeingia kwenye familia ya watu, unapigana na wachawi peke yako, unapigana na waganga peke yako, na wao hawaachi kukutafutia matunguli usiku na mchana. Ukijifanya mbabe sana wanabana mtoto, ukijifanya mbabe sana wanashika vitu muhimu. Mume wako hatoi pesa ya matumizi, unajifanya mbabe sana wa kiroho kuomba, wanakamata mume wako anapeleka matumizi kwa wanawake wengine, wanakamata mume wako anapeleka matumizi kwa familia. Awe mwenyewe anatoka hapo nyumbani anakuachia buku buku, na ni mwombaji, anakuachia buku, anakuachia 500. Kama unanisikiliza mpaka hapa, mtumishi wa Mungu, na umeolewa na unapitia hivyo unaachiwa buku, comment hapo mwambie niandikie mimi hapa ndo naachiwaga hiyo hela, ila sijakaona mwenzako tafadhali. Unaachiwa buku. Pendwa, ulikuwa unajua kwamba vita yako na shetani huko unaenda kuachiwa buku, hela ya kula? Ulikuwa unajua vita yako na shetani huko unaenda utaambiwa kwamba wewe si chochote, wewe ni kama bundi tu, wapo wanawake wazuri kuliko wewe, usinichanganye kichwa. Ulikuwa unajua vita yako ndo itakuwa namna hiyo? Ulikuwa unaelewa vita yako itakuwa hivyo? Ulikuwa unasema tu nina Yesu naenda kuishinda ile vita. Yesu mwenyewe kashakwambia hiyo vita mwanangu ni ya kukimbia, wewe ukajiingiza. Sasa uwe mvumilivu sasa baada ya kwenda huko, usilalamike, usinungunike. Nataka niwaambie, msitumie nafasi yenu kumlaumu Mungu, kumwambia Mungu kwa nini uliniingiza kwenye ndoa hii. Hakuna mtu anaingizwa kwenye ndoa, ni wewe ulitaka kuingia kwenye hiyo ndoa. Mungu ashakujulisha, na Mungu ana mambo mengi ya kuwajulisha watu. Wakati mwingine unaweza ukaona tabia ya mtu ni mlevi, mtu tu hajakuoa, kama nilivyozungumza kwenye clip ya pili, ya tatu, mtu hajakuoa, mke wa chumba na kupakazia kesi zote, anakupigia simu akupati, wakati nakupata na kuuliza ulikuwa unaongea na wachumba zako, yeye ni kimeenda kimerudi, simu yako ikiwa busy tu anakufokea. Wewe mtu ni mchumba tu anakufokea. Wewe ujifunzi, ujiulize kwamba huyu mtu kama leo tu tunapitia haya, tukioana itakuwaje? Haya, sasa wewe ukajidanganya ukasema kwamba huyu Mungu atambadilisha, ukaamua kuingia kwenye hiyo ndoa. Sasa mwisho wa siku sasa kinachokutokea, huyo mtu uongee naye, huyu mtu ni mkali. Yaani ile tabia uliyoiona kidogo, sasa umegundua asili yake namna ilivyo. Hakuna kutembea. Sikiza nikwambie, mimi kuna mwanamke mmoja nishaikutana naye. Yaani yule mwanamke haruhusiwi kutembea, haruhusiwi kutembea, haruhusiwi kusalimiana na mtu. Kwa hiyo akikutana tu anasalimiana na mtu, mume wake anakuja na upanga. Mpendwa, anakuja na upanga. Ulikuwa unaongea naye nini? Ulikuwa unazungumza, niambie, ulikuwa unaongea naye nini? Makofi. Ulikuwa unazungumza naye nini? Makofi anaanza. Nilipomtazama yule mwanamke isee, nilijisikia vibaya sana. Nikaanza kutafuta namna ya kumsaidia, na lakini nashukuru Mungu nilimsaidia, nilifanikiwa kumtoa kwenye ile hali. Sio kwamba nilimtoa kwenye ile ndoa, nilijaribu kukaa na mume wake mara kwa mara, kumjenga, kumweleza mambo mengi anayoyafanya, kwa sababu mume wake anatembea na upanga, mke wake akitoka tu. Kuna watu wanapitia mateso, walikuwa wanaishi vizuri tu kanisani. Leo hii kuna watu wanakwenda kanisani kwenye maombi, akichelewa kidogo tu anaambia, wewe ulikuwa unafanya nini na mchungaji wako? Huyo mchungaji wako kimalaya malaya, kile kimchungaji chako akieleweki, wewe unakaa ibadani mpaka saa hizi hivi na hivi na hivi, kimeenda kimerudi. Yani una mume ambaye anatukana mpaka mchungaji wako, una mume ambaye anatukana mpaka wazazi wako. Huyo una mume. Mungu kashakwambia unauweza huu mziki mapema, wewe ukajitosa ukasema naweza. Sasa yanayotokea usijilaumu tena, piga magoti mbele za Mungu, mwambie Baba, mimi ndo nina makosa, nisamee, sikukusikiliza. Hakuna ndoa anaelekezwa mtu kiurahisi. Kwenye clip yangu ya kwanza nimezungumzia, nimesema ya kwamba Mungu si mwepesi kumjibu mtu ndoa hata siku moja. Nataka niwaambieni, msio wepesi kuingia kwenye ndoa kwa kuangalia maono. Fuatilieni tabia ya mtu, mwijue vizuri kiundani zaidi zaidi na zaidi. Katika kitabu cha Mwanzo kuna lawama Adamu alizitoa kwa Mungu. Alimwambia Mungu, ni wewe ndiye ulinipa huyo mwanamke, huyu mwanamke aliyenipa ndio amenifanya mimi kula tunda.
Mungu si mwepesi kuwaonyesha ndoa kwa sababu anajua ya kwamba siku huyo mwanamke akikosea au mwanaume akikosea, wewe utaenda kwa Mungu. Utaanza kumwambia Mungu, wewe si ndio ulinionyesha? Hey, sijui kile kimerudi. Mungu, kwa nini unionyesha mwanamke ambaye ni mkaidi? Sasa Mungu si mwepesi kukuonyesha mke. Ndio maana amekuandikia pale kwenye kitabu, nani awezaye kumjua mkeo? Ukisoma kwenye kile kitabu mpendwa, pale panaonyesha tabia za mwanamke kabla hujamuoa. Tafuta umjue kuwa huyu ni mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo watumishi wengi ama watu wengi tunapitia maisha ya mateso kwenye ndoa kwa sababu hatumsikilizaji Mungu pale tunapotaka kuongea. Mungu anapoanza kuongea. Kitu kingine, tunatanguliza hisia mbele kuliko kumsikiliza Mungu ama kujali sauti ya Mungu. Yaani ukiwa na miemko, ndo hiyo miemko sasa ndio kilichomkuta Yesu kwenye kitabu kile cha Mathayo 4. Ibilisi akamjia Yesu akiwa na njaa. Na wewe una njaa ya kuolewa, na wewe una njaa ya kuishi kwenye ndoa, wewe una njaa ya kuwa na mume. Wakati huo Ibilisi atakapokuletea jiwe ugeuze kuwa mkate, utapambana nalo kwa sababu si una njaa. Maisha ya kuolewa sio maisha ya kukurupuka. Kabla hujaolewa uwe na miezi kama 6 ya kufanya maandalizi ya kumwomba Mungu akuingize katika ndoa sahihi. Usisubiri zile hisia zipande kichwani. Usisubiri uwe na njaa kali, utaletewa mtu ambaye sio sahihi. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa na njaa akaletea jiwe ageuze kuwa mkate. Pendwa, haya mawe wamepewa wengi sana, nataka nikwambie wamepewa wengi sana. Natamani comment hapo niambie mtumishi, na mimi jiwe ninalo. Nimepewa jiwe, nimepambana nalo, ila baada ya kusikia neno hili sitapambana nalo tena, bali nitaliishi neno la Mungu. Kumbe adui anakupa jiwe, lengo ni kwamba utoke kwenye neno. Yesu akasema sitoki kwenye neno. Mtu aishi kwa mkate, anaishi kwa neno la Mungu. Wapendwa, watu waishi kwa ndoa, tunaishi kwa neno. Hatuendi mbinguni kwa ndoa, tunaenda kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kuanzia leo shughulika na neno, usishughulike na hivyo vitu. Siku utakayefika mbinguni, tarajia kukutana na hili swali: nilikupa neema, uliitumiaje? Wewe nadhani tu utasema kama alivyosema Adam, ni yule mwanamke uliyenipa ndo nilikuwa nashughulika naye, kwa sababu nilikuwa namuombea kila siku, ndo jibu utakalolitoa. Na akawa abadiliki, akana nifanya sina amani, akana nifanya siingii kwenye maombi, akana nifanya sisali, akana nifanya sifanye huduma yangu, sitimilizi huduma yangu. Swali litakuja, mimi nilikupa huyo mtu? Sasa usijitakie kwenda kuzimu. Swali la pili utaulizwa wewe, kwa nini ulikuwa mtumikii Mungu? Hakuna mtu atakayehukumiwa mbinguni, atakayetetewa mbinguni eti mimi nilikuwa nimefungwa na wachawi. Ulikuwa umefungwa na wachawi? Haya mambo tunasema huko duniani. Ukifika mbinguni utaulizwa swali hili. Yaani kama ndugu yako mume wako kafungwa na wachawi, usitarajie mbinguni ataonewa huruma. Swali atakaloulizwa mbinguni ni moja: kwa nini ukunitumikia duniani? Hakuna utetezi, nilifungwa na wachawi. Kama ulifungwa, si uliwapa nafasi mwenyewe? Kitakachofuata ni hukumu, kwa sababu ulijali starehe kuliko kumtumikia Mungu. Pendwa, nikutakie ibada njema, nikutakie siku njema. Mbingu zikubariki. Amen.